Yako inavyokuonyesha, ulikuwa ni mraibu hasa wa au mtumiaji wa aina gani ya madawa ambayo yalikuathiri kwa sehemu hii kabla ya kufika kwa watu wa MLC?
Mimi ni mraibu, naweza kusema mraibu wa madawa yote. Lakini unajua kama alivyosema kaka ni maradhi na yanajitengeneza mpaka nakuja kukamilika.
Na kwa kitu kamili ndio.
Kwa hiyo nilianza na sigara taratibu, baadaye nikaja nikaanza bangi, nikaja pombe, mwisho wa siku nikaangukia kwenye hiyo heroin. Kwa hiyo mimi nikasema mimi ni mraibu wa madawa yote nishayatumia.
Na kwa sasa tangu umefikiwa na watu wa MLC, kwa ujumla afya yako inasomaje? Maana tayari tu mbali ya hivyo ni kwamba kuna maradhi yanaingia mwilini, maana unaweza ukafanya kitu ambacho nyakati fulani kwa muda ule huwezi kuona athari zake, lakini baadaye tuna watu ambao hivi sasa kundi la vijana ambao wako gerezani waliingia pasipo kujua, lakini wakajikuta walitenda uhalifu wakaingia huko.
Ndio.
Tuna watu ambao wamepata maradhi kama maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa mbalimbali.
Hepatitis C, magonjwa ya ini.
Yes, kwa sababu tu waliingia huko na hawakuweza kuchukua hatua zozote kabla ya kufanya vile vitu. Kwa ujumla wako wewe unajionaje hali yako ya kiafya mpaka tunavyozungumza hivi sasa?
Kusema kweli nilikuja nikiwa niko na hali mbaya.
Kwanza ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya.
Hapa hapa Mbeya.
Ndio.
Ndio, tuendelee.
Kwa hiyo nilipokuja ni tofauti na sasa hivi nilivyo. Ungeweza kuniona hapo nilikuwa nimefika, ungesema huyu mtu labda kesho kesho kutwa angeweza kuondoka. Lakini nashukuru kwa kituo ambacho kimeweza kunionyesha upendo, kimeweza kunionyesha ujali, lakini pia kimeweza kutumia nguvu zao zote kuweza kunipa tiba na mafunzo na kunielewesha tatizo langu ni nini hasa. Kwa hiyo kwa upande wa afya namshukuru Mungu kwa kweli. Sikuweza kufikia katika maambukizi labda si kupata hizo hepatitis C nini, ni Mungu tu, ni neema ya Mungu.
Yes.
Lakini huku kwingine kama jela wapi nishapita. Kwa hiyo kwa afya kwa kweli niko vizuri.
Kuna kijana ambaye anatusikiliza wakati huu kupitia Leo Afrika, hajui cha kufanya, au kuna mzazi au kuna mtu anatusikiliza wakati huu hapa na mtoto wake ni muhanga wa uathiriwa wa kutumia madawa ya kulevya, ni mraibu na amepoteza future katika maisha, amesomesha mtoto lakini hawezi tena.
Ndio.
Maana Bwana Sinyoli, si kwenye kundi tu kana kwamba kuna watu tu ambao hawana elimu, kuna watu ambao ni wasomi kabisa na walijikuta baada ya kukuta mambo yamekuwa ni magumu, hawana kitu cha kufanya, walipowaza wakapitiza wakakuta kwamba afadhali kujiridhisha kutoka katika hali ya msongo wa mawazo, acha niingie katika kundi la kutumia madawa ya kulevya. Kitu gani ambacho unataka kuwashauri vijana ambao muda huu pengine wamekata tamaa na wapo huko, na kuna wazazi ambao wana watoto wao ambao wana changamoto kama ndio kukipitia, ni waathiriwa madawa ya kulevya?
Nashukuru kwa hiyo ni swali zuri. Na ni kitu kizuri cha kuweza kuwaambia vijana wenzangu. Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikawaambia vijana ambao labda wanapitia mambo magumu, wanapitia vitu ambavyo labda vinaweza kufanya washindwe kustahimili, ni kwanza waweze kukubaliana na uhalisia wa maisha yao. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kinawafanya watu waweze kutafuta, nasemaga escaping route, yani njia ya kukimbilia kutoka, yani kuona unakimbia ule uhalisia. Ndio maana mtu anaenda kunywa pombe, anavuta bangi, ili mradi tu kutaka kupoteza yale mawazo, ule msongo wa mawazo, au kutaka kuchukulia kama ile hali ni ya kawaida, kutokana anaona kwamba kupambana mwenyewe anakosa ile tumaini kwamba hivi inawezekana kweli. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza nikasema kwamba mtu ajikubali jinsi alivyo. Na haya mambo ya kuigaiga haya nayo pia yasiwepo. Na pia hizi haya magroup pia mob psychology nayo ina cost sana, kushauriana ujinga kwamba kitumia hiki utakuwa hivi, mtu uweze kuwa mshikaji, uweze kuwa mwanaume kamili au msela, lazima uvute bangi kidogo, unywe pombe, unajua. Kwa hiyo kikubwa uweze kukubaliana na uhalisia. Hiyo mimi nadhani ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikawasaidia vijana wengi kutokuingia kwenye matumizi, sababu mara nyingi kuna maumivu yale ya kihisia mtu anakuwa anayapitia, anashindwa kuyastahimili, ndio maana anaamua kutafuta vilevi au vilewesho vyovyote kutaka kuepuka ule uhalisia, lakini uhalisia unabaki uko pale pale. Ile pombe ikiisha kichwani, ile bangi ikiisha kichwani, uhalisia uko pale pale.
Unarudi kuwa wewe.
Kwa hiyo inabidi tena uendelee kutumia ili ufanyaje, uendelee kukimbia ule uhalisia.
Ubaki katika ulimwengu ule.
Sasa Sasa unapoendelea kutumia ndio unapokuwa addicted sasa hapo.
Da, I see. Nimekuelewa vizuri sana. Kaka, sogea pia karibu na kipaza hapo niweze kukupata
Yeah.
Ndio,
vizuri. Karibu kwenye kipaza hapo niweze kukupata vizuri.
asante.
Ulisema majina yako unaitwa nani? Sogeza tu maiki hapo karibu.
Kwa jina naitwa Magnus Michael Sambwe. Naweza nikasema mimi mwenyewe nilikuwa na uathirika wa bangi, nilikuwa natumia bangi na pombe, na kwa kipindi ambacho nilikuwa natumia ilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, yani kuyamudu maisha yangu mpaka nitumie.
Mm. Mm. Mm.
Lakini shukrani kubwa ni kwamba ni shukuru Sober House ambayo sio kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe kwamba nije Sober House, lakini jamii kama jamii ndio iliona, ndugu waliona kwamba endapo nikitumia kuna baadhi ya vitu navifanya ambavyo sio.
Mm.
Kwa hiyo ndugu kama ndugu wakanileta Sober House.
Okay.
Kwa miezi ambayo nimekaa naweza nikaishi bila kutumia, kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kula mpaka nivute bangi, siwezi kufanya shughuli zangu, siwezi jiamini kwa jamii kama kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo ile imani yote imenitoka kupitia elimu ambayo naipata nikiwa soba, kupitia wenzangu tunavyokaa, kupitia maisha ya soba na mazingira ambayo nakaa. Kwa hiyo nimekuwa na imani kubwa kwamba kumbe inawezekana. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba kumbe huwezi kuishi bila madawa, inawezekana unaishi vizuri tu, unafanya shughuli zako vizuri na jamii pia unaishi nayo kimaadili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa hilo mimi nashukuru sana.
Ah, asante sana. Pengine una asali?
Ndiyo nasali.
Okay. Imani gani? Ukristo au Uislamu?
Niko Ukristo, niko Roman Katoliki.
Mhm.
Ndiyo.
Pengine mara baada ya kuwa umekutana na watu wa MRC Sober House wameendelea kuwapa elimu,